Inakuwaje M-Rap?
Yeah, niko poa, niko poa.
Au sio?
I'm blessed to be here.
Au sio?
Yeah.
Mara ya mwisho tumezungumza na wewe ulikuwa una haso haso kwenda chuoni na ukaniambia umekwenda kusoma IFM, masuala ya usimamizi wa insurance, au sio?
Yeah, sure. Ilikuwa ni insurance and risk management. Yeah.
Vipi chuo kinaendaje?
Ah, yeah, kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia wanaweza kuwa wanalifahamu ili sio jipya kwao, ila niliamua kupostpone IFM pale, nilisoma tu mwaka mmoja, nikapostpone kutokana na kwamba nilikuja nikagundua kwamba masomo nilikuwa nachukua ni magumu sana na mziki ambao nilikuwa nafanya kiukweli nilikuwa napata changamoto sana kwa sababu IFM ratiba yao iko tight sana, alafu pia hesabu ya hesabu ni challenge kubwa sana, yeah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo afu ukiangalia mimi ni msanii na napenda mziki, kwa hiyo nikaona bora niangalie field yoyote ambayo inahusiana na mambo ya mziki, kwa hiyo nikaamua kuchukua Mass Communication Tumaini University, Dar es Salaam College, yeah.
Okay. Oh, okay.
Mpaka sasa hivi niko mwaka wa pili, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Miaka inaenda mzee. Yaani juzi tu ulikuwa IFM umebadilisha, sasa hivi uko unasoma Mascom.
Miaka inaenda, yeah. Time flies, Waswahili wanasema, yeah.
Au sio? So uko Tumaini mzee, unachukua degree ya nini?
Tumaini. Nachukua degree ya Mass Communication.
Okay.
Wanasema ni Bachelor of Arts in Mass Communication.
Oh, BA in Arts.
Mm.
I mean BA in Mass Communication.
Yeah.
Kozi ambayo nilisoma mimi pia.
Okay.
So unaionaje sasa hivi hiyo kozi?
Kwanza kiukweli nasoma kwa kurelax sana, na bahati nzuri pia hata walimu ambao nimekutana nao pale ni watu ambao wanaelewa kwamba hata siku inaweza ikatokea tatizo fulani, labda nimebanwa huko kwenye shughuli zangu za mziki, nikamwelezea tu atakachoniambia labda kazi labda uifanye au niletee, lakini ananipa ruhusa kwa sababu anaelewa kwamba ni kitu ambacho ni ajira sasa hivi, mziki ni ajira, umeona.
Mm.
Kwa hiyo napata support na enjoy, hata mazingira ya chuo ni mazuri, kuna wanafunzi wengi afu wanakubali kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo yani daily nakuwa nafurahi kila siku napata mashabiki wapya pale pale tu pale.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mziki vipi mwanangu? Anaona video unatoa video kali, ngoma kali.
Mm. Yeah. Yeah.
Unajua kwa watu wengi walitegemea kwamba wasanii waliotoka B Hits kipindi kile imetokea mgogoro na nini, mngekuwa mmepotea, lakini naona watu mmeendelea kupush na wewe naona video zina kiki na nini.
Mm, sure. Mm. Yeah, sure.
Mziki vipi mzee?
Mziki naweza nikasema ni mziki ni kitu kwanza ambacho nakipenda. I'm living music. Hata siku moja sijawahi kufikiria kuacha mziki, na hata nilivyokuwa nimetoka B-Hits kipindi kile pale nilikuwa na wakati mgumu sana. Yaani pale hata mwenyewe nilikuwa najiambia kwamba hapa nikitoa nyimbo ambayo sio nzuri haitapendwa na Watanzania, it will be my downfall. Yaani nitakuwa naanguka kabisa. Lakini nikitoa kitu kizuri ndio inakuwa na rise sana.
Mm.
Kwa hiyo pale na nilitumia ile fursa vizuri.
Mm.
Nakumbuka ndio kipindi ambacho nimerelease Usiende Mbali featuring Jux ambao alifanya Bob Maneke, nyimbo ambayo ilipendwa sana, ambayo hata hadi kesho nikienda mikoani sipata kitabu kuimba stejini.
Mm.
Kwa hiyo yeah, nikafanya hizo project pia, na changamoto kubwa, watu wengi wameniuliza kwa nini sikufanya video Usiende Mbali Nikubembeleze.
Oh, okay.
Ilikuwa tatizo kubwa ilikuwa ni uwezo wa kifedha kiukweli, kwa sababu siwezi kupush kila kitu mwenyewe, afu nilikuwa bado yani ndo nimetoka huku katika maisha ya kutegemea management, alafu naanza mwenyewe.
Okay. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kwangu.
Oh, yeah.
Hivyo hivyo watu wakawa wameona, nafikiri hata wanaweza wakawa wamefahamu kwamba siku give up, na nikawa naendelea tu na jitihada. Nikarudi pale kwa Maneke. Maneke ni kama brother wangu, ni mwanafamilia wangu pia naweza nikasema, akanipa nafasi, ndo nikawa naendelea kuwa na imani kwamba siku tu nitapata hela nitashoot video, ndo Mungu si athmani, nikatoa nyimbo ya Hawajui au Far Away featuring Miss Rizzi, nikafanikiwa kushoot video nzuri sana ambayo watu wengi walipenda.
Tano.
Ya hapo tena tukaendelea tena nikatoa nyimbo nyingine Ni Wewe ambayo ni mpya, nimeachia pia na video yake. Kwa hiyo hata kuna watu wanajiuliza, dai bana, huyu jamaa amewezaje? Na mimi niliwaambia, nikawaambia kwamba kuna watu unajua wanakuwa wanapenda msanii uanguke. Wanapenda msanii uanguke, hawakuwa yani hawakutakii mema, labda kwa sababu ya mambo ya kawaida ya mikwaruzano ya kibinadamu tu, kitu ambacho mtu unatakiwa uache kipite. Kwa hiyo ukiamini, ukisimama unaweza. Kama mimi nimesimama na nimewa prove wrong kwamba nimeweza hata kufanya, ingawa watu wengi sana naweza nikasema nimekuwa nao pamoja, wengine wamenipa love ya kutosha, wengine hawajanipa love, lakini all in all, all is good, naendelea vizuri mpaka sasa hivi, Mungu anasaidia na fan base ambayo inaeleweka.
Okay.